Fanya tena wala siwezi.
Shut up. Hivi unafikiri kwa akili zako mimi naweza nikarudisha hela? Eh? Siwezi nikafanya huo ujinga hata siku moja. Gwamile, nimekutoa kijijini sio kwa ajili nyingine, kwa ajili ya kufanya kazi yangu.
Ulivyokuja nyumbani, ulikuja kwa sura ya tabasamu, tena ukiwa na furaha, na mbele ya mama yangu kanilaghai kuwa nakuja mjini kufanya kazi ambayo.
Nyamaza wewe, usipige kelele. Niambie shoga yangu. Sasa nimekumbuka kwamba uliniambia kwamba unarudi leo, ndio nikasema nikupigie mapema kabisa nikupange. Hilo halina shida. Alafu sasa nikwambie nini? Yaani kwanza nikuombe msamaha kwa tukio lililotokea pale kipindi cha nyuma. Lakini kuna bonge moja ya mtu ambaye nimekutafutia msimu huu. Mimi na imani utaenjoy sana. Kwa hiyo huyu utadabo mara mbili. Ah, bosi wangu, mimi najua maana sijajua ndo mambo yako hayo. Anatoka kijijini. Ehe, umekumbuka eh? Yaani sasa ni mara mbili ya huyo ambaye wewe unamuhisi. Wala hata usitie shaka. Poa bosi wangu, mimi nimekuelewa.
Na mambo
Oh, vipi?
poa. Amen.
Safi. Naona leo umependeza. Vipi, umeanza kazi ni?
Asante. Bado sijaanza kazi. Shangazi amepeleka kunionyesha maeneo ambapo anapofanyia kazi, ila sijatambua kwamba ndio sehemu ambapo atanipa nianze kufanya kazi hiyo.
Sawa. Nami nakutakia kila la heri katika hiyo kazi yako.
Dada, hiki chumba bado nafanya usafi, unaweza kuchukua chumba kingine.
Kila kitu nishalipia kwa bosi.
Kila kitu ishalipia kwa bosi.
Ndio. Sio hivyo. Nakuhitaji, nimechoka, nahitaji uniburudishe. Na endapo utanifurahisha, nitakufanya kuwa mtu wangu.
Ina maana kwamba shangazi yangu kashanifanya bidhaa.
Hapana, sio hivyo. Mimi nahitaji mtu wa kuniburudisha. Na nimekuona wewe, nimekupenda.
Hapana, siwezi.
Usifanye hivyo. Nataka usiogope.
Hapana.
Hivi unataka mimi
Hapana. Unataka kufanya nini?
hapana, sikia. Usijali. Utakuwa wangu, sawa?
Yaani katika siku ambazo umeniuzi kwenye leo ni ni kitu gani ambacho wewe umefanya? Eh? Umefanya nini nakuuliza? Nini ambacho umefanya?
Shangazi, siwezi nikafanya tena wala siwezi.
Shut up. Hivi unafikiri kwa akili zako mimi naweza nikarudisha hela? Eh? Siwezi nikafanya huo ujinga hata siku moja. Gwamile, nimekutoa kijijini sio kwa ajili nyingine, kwa ajili ya kufanya kazi yangu.
Ulivyokuja nyumbani, ulikuja kwa sura ya tabasamu, tena ukiwa na furaha, na mbele ya mama yangu kanilaghai kuwa nakuja mjini kufanya kazi ambayo.
Nyamaza wewe, usinipigie kelele. Uko kwenye nyumba yangu. Unaishi kwangu, unakula kwangu, unavaa kwa ajili yangu. Alafu unanijibu ujinga. Mimi ndio mwenye nyumba, ndio nimekuweka mjini na ndio nimekutoa kijijini. Nimemaliza.
Dada Zena, kwa nini hutaka kuniambia ukweli? Ikiwa nilikuuliza mara mbili mbili, shangazi anajihusisha na kazi gani? Ukaamua kukaa kimya. Naomba unieleze.
Kumbuka mimi ni mfanyakazi kwenye hii nyumba. Sina mamlaka yoyote, ninachoangalia ni mshahara wangu tu.
Ndio ukaamua kunidumbukiza katika shimo lenye mamba.
Tambua yule wewe ni ndugu yako na mimi sina uchungu naye.
Siko tayari nipotee. Ikiwa mama bado ananitegemea na mama nimemwacha katika hali mbaya. Leo hii nakuja kwa shangazi, shangazi tena anataka kunididimiza tena. Siwezi kufanya hivyo.
Pole. Ila angalia kama ina maslahi kwako unaweza kufanya. Sina msaada wowote.
Siwezi. Yaani siwezi hata siku moja. Siwezi kukubaliana na unyama anaofanya shangazi.
Mama.
Abe mwanangu.
Mama umetulia mwenyewe hapo.
Nimetulia mwanangu. Tena nilikuwa nataka nije huko kwenu. Tino mwanangu. Yaani ninachokuambia, kama utapata nafasi ya kwenda mjini kama alivyokwenda mwana nani rafiki yako Sikachai. Kwa sababu tunaona hali hapa kijijini. Hali yenyewe maisha yenyewe magumu. Hakutapokwenda mjini mtatusaidia wazazi wenu.
Yaani mama, mimi nikukatishe tu. Yaani mimi nipo tayari hata sasa hivi. Na hamu ya kwenda mjini hatari. Mimi nipigiwe simu tu bwana.
Nitashukuru sana. Kwa sababu nyinyi ndio sisi tushakuwa watu wazima. Tunakutegemeeni nyinyi. Mtusaidie.
Hilo halina shaka kabisa mama hilo.
Mama na anaendelea nyumbani?
Mama anaendelea vizuri.
Sababu nilikuwa nataka nije jioni. Lakini mazao yamekuja, basi nashukuru.
Alafu naye pia aliniambia jioni nataka kuja.
Anataka kuja? Nitashukuru sana akija kwa sababu na hamnaye. Sijamuona siku mbili hizi.
Sawa mama, hata hivyo mimi sio mkaaji. Na kibarua changu nimekianza huku. Kwa hiyo leo nataka nikimalizie kule ili niende kwa mzee Shabani kule.
Sasa. Haya, karibu baba.
Baadaye.
Haya, salimia sana mama nyumbani.
Haya.
Haya.
Wewe, kwa nini geti liko wazi?
Nilisahau wakati natoka kumwaga maji.
Gwamie yuko wapi?
Yuko chumbani kwake.
Wewe, chumbani kwake mbona hayupo?
Nimemwacha ndani, kwa sijui chochote.
Hivi Gwamie anatafuta nini lakini? Eh? Yeye ni kuacha kazi kweli na kukaa nyumbani? Kwa sasa hivi kashafahamu mazingira yote kuingia tu mjini juzi, si ndio?
Basi ngoja nikamwangalie kwanza.
Hivi Gwamie ananichanganya. Kwa nini Gwamie unanivuruga akili? Eh? Yuko wapi? Hivi ni kweli kwamba Gwamie hajui kwamba ananiambia mimi kazi? Eh? Anajua kilichomleta mjini kweli? Nimepokea oda za watu. Haonekani. Siku nzima leo hajaonekana kazini. Nitajua cha kufanya.
Naitazama kesho yangu isiyo na mafanikio.
Sijui hatima yangu. Niliyemtegemea leo amenigeuka. Da. Siwezi kurudi kijijini kisa shangazi. Acha nipambanie hatima yangu.
Wewe.
Samahani kwa kuchelewesha.
Tutayumba sasa. Yaani kwa staili hii tunayumba kabisa.
Ndio nishakuomba samahani kwa sababu nimejikwaa kule, ndio maana nikachelewa kufika hapa.
Nilikwambia jiandae kikazi. Unakuja una vazi gani hili? Toka kikazi ni mwanajeshi tayari. Yaani toka umevaa gwanda. Wewe unatoka yani kisharobaro sharobaro kweli au unataka kwenda kutafuta mademu? Eh?
Samehe brother. Mimi naamini kwamba kama nilivyokuambia jana usiku kwamba nahitaji nipambane, nahitaji uwe mwokozi wangu wa maisha. Sitaki kurudi huko nilipotokea tena.
Sasa hizi sio nguo za kazi. Hivi viatu vya kuingia, yani vya kuendea sikukuu kabisa hivi. Hivi vaa hivi. Vaa.
Lakini
Kikubwa kuwa mwaminifu.
sawa, kama nilivyokueleza jana.
Yaani sio umeona viatu vya watu umebeba. Nguo ya watu imeanikwa umebeba. Hiyo bangu, yani umji utauona mgumu.
Sawa.
Umji utauona una shida. Utaingia kwenye madawa kulevya, utaingia kwenye makamari, utaingia kwenye bangi, pombe, mwisho wa siku utakuwa chokora dama. Yeah.
Brother, kama nilivyokueleza tangu jana usiku, mimi nahitaji nifanye, nisirudi huko nilikotoka. Sawa. Sawa. Lazima nifanye kwamba nitengeneze na mimi familia ambayo itakuwa na kipato ndani yake. Simenielewa brother?
Kwa hiyo ushajiandaa.
Maru, niko tayari.
Ondoka.
Sawa.
Ah. Adela.
Timu wewe.
Ah. Nakuona kwenye ubora wako ni usafi usafi nini.
Namsaidia mama kidogo, si unajua hali yake tena sio nzuri sana.
Ah, mimi nakuelewa wewe. Yaani kwa kujituma. Ah. Yaani unajituma sana. Yaani unajituma kama vile jamaa alikuwa mjini kule yani ile.
Wewe tena.
Ah. Tena sasa nikwambie kitu sasa Adela. Yaani huwezi amini sasa hivi Gwamie maisha yake yako hivi. Mazuri, yanafaa yani. Yaani akija hapa. Oh mama, shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Salama tu za hapa.
Salama, karibu sana.
Ah, asante.
Mama naye jambo.
Ah, jambo.
Karibu.
Ah, oh, mimi nilikuwa napita tu. Ah, jioni njema.
Lakini uko nyumbani hamjambo?
Ah, nyumbani kwema kabisa. Ah.
Ade.
Bye mama.
Vipi tena?
Hamna, si unajua mambo yake ya utani utani. Hana taji.
Haya, nipo ndani.
Sina tegemezi kwa sasa. Asante Maru kwa kunipokea na kunifunza. Mama, sipo pale unapoamini wewe. Mwanao sasa najitegemea. Kila leo afadhali jana kuliko kesho. Kipaji changu cha uandishi hakipo. Sasa ni mzoa taka. Yote nafanya kwa ajili yako mama.
Wewe kaka, unafanya nini huko?
Natafuta taka.
Alikwambia taka zinakaa huko ni nani?
Mimi ni mzoa taka.
Na nani kakuruhusu uingie humu ndani?
Ama nimepiga hodi dada.
Umepiga hodi, umeruhusiwa kuingia humu ndani?
Nimekuta mlango uko wazi.
Wewe ni mwizi eh?
Hapana, mimi sio mwizi.
Njoo.
Mimi sio mwizi. Mimi sio mwizi. Ndo kazi yangu hapa mtaani kote.
Wewe ni mwizi. Wewe ni mwizi eh? Wewe ni mwizi.
Hapana dada, mimi sio mwizi.
Wewe ni mwizi.
Mimi sio mwizi dada,
Wewe ni mwizi. Wewe ni mwizi eh? Naibua vitu vyangu humu ndani kila siku, kumbe ni wewe.
dada, mimi sio mwizi wallahi, mimi nakwambia mimi sio mwizi. Dada, mimi ndo kazi yangu hii. Eh? Dada.
Alo. Baby, kuna mwizi kaingia humu ndani, hem njoo haraka. Mara moja.
Mimi sio mwizi, haki ya Mungu.
Wewe ni mwizi. Naibia vitu vyangu kila siku hapa. Kumbe ni wewe.
Dada, mimi sio mwizi, haki ya Mungu.
Mwizi.
Ndo kazi yangu dada. Dada, mimi sio mwizi, ndo kazi yangu hapa mjini. Baba, mimi sio mwizi. Mwizi, nimepita pale mlangoni, nimepiga hodi sana.
Umepitia wapi? Huko unafuata nini?
Mimi ni mzoa taka, nilikuwa natafuta taka.
Ah. Wataka. Unaweza taka? Mbona sijawahi kuona mtu anayeweza taka katika eneo letu kama wewe?
Mimi mzoa taka.
Hebu njoo, njoo.
Baba, mimi ni mzoa taka, haki ya Mungu.
Unasemaje? Babako naye? Sema wewe, babako naye? Babako naye? Hebu kaniletea mafuta taka. Unanijua vizuri mimi wewe? Unanijua vizuri? Hmm?
Baba, mimi sio mwizi.
Pumbavu wewe.
Mungu, nimekosea nini Mungu? Kwa nini baba nakufa mimi jamani? Baba nakufa.
Wewe mimi sio. Niache, niache. Niache. Wewe.
Mungu wangu mimi nimekosa nini mimi?
Basi ndio vijizi vinakuja ndani vinaibaiba. Mwizi huyu mpumbavu huyu.
Naibia vitu vyetu kila siku, kumbe ni hao wanaingia kubeba taka vitu vyetu.
Yaani bila mke wangu kuja kujitokeza na hiyo safari yake nadhani sangekishanibia huyu. Wewe.
No, no, no. Piga moyo konde ndugu yangu.
Muue.
Tafadhali. Piga moyo konde. Sawa. Huyu ni
Yaani
Muue, tumechoka.
dogo namfahamu.
na watu maalum wanakuja kuchukua taka, sio huyu.
Kila siku tunaibiwa vitu humu ndani.
Ni kweli, lakini ni bwana mdogo ambaye ndo kazi yake hiyo, namfahamu ndo kazi yake.
Kila siku tunaibiwa vitu humu ndani, kumbe ni yeye.
Wewe unamjua huyu?
Namfahamu vizuri.
Una uhakika unamjua?
Ni mzoa taka mmoja mzuri sana.
Nyinyi ndio nyinyi hizi kazi zenu hizi ndio maana tunasema nyinyi mnashirikiana na hawa.
Hata hapana, mara nyingi hata nyumbani kwangu huwa anakuja.
Una uhakika unachokisema?
Na uhakika maana nimeingia hapo getini, kuna mkokoteni wake pale unataka.
Ameingiaje bila ruksa humu ndani?
Inuka, inuka, inuka.
Ni kweli.
Inuka wewe mpumbavu wewe.
Piga moyo konde. Bwana mdogo, mwe mnabisha hodi kwenye majumba ya watu.
Mnajiingia tu marufuku.
Unapofika piga hodi, omba taka, lakini kufanya kama ambavyo ulivyofanya hivyo sio vizuri. Sawa?
Nimepiga hodi kaka.
Ni kweli?
Rudisha mgeni.
Piga hodi kwa haki ya Mungu na mimi ndo kazi yangu.
Ungemuua tu.
Basi bwana mkubwa, namfahamu vizuri.
Mshenzi kabisa hili. Na una bahati? Hey. Yaani na hii tabia yenu nyinyi. Nyinyi hapo nyinyi. Unasali nini mwongo mkubwa wewe? Unasali sali nini nyinyi?
Basi bro, basi mwache.
Naomba simuone hapa. Tena naomba mtoke, toke, toke, toke.
Samahani bro, nilikuwa nimemfuata shemeji.
Nenda, nenda, hakuna cha safari hapa. Shenzi wakubwa, wezi watupu nyinyi. Wewe, rudi. Rudi. Rudi ndani, ingia hapo.
Sasa vile.
Vile ni viatu vyako? Eh? Subiri basi.
Kwa nini Mungu ninapitia mateso haya? Kwani mimi nimekosea nini katika dunia hii?
Twende mdogo wangu.
Maru.
No, usilie, jikaze, wewe ni mtoto wa kiume.
Maru, kwa nini umeniacha katika mateso haya mimi? Uko wapi?
Jikaze, wewe ni mtoto wa kiume bwana, jikaze. Twende tukafanye mazungumzo kidogo hapo. Sawa. Kaza moyo. Jikaze bwana. Pole sana kijana. Hebu maeneo haya sio rafiki, tumeshakatazwa. Hebu naomba vaa viatu vyako alafu nifuate pale tukafanye mazungumzo huko mbele. Sawa? Sukuma mkokoteni wako utanikuta mbele pale.
Unajua shemeji, humu ndani sisi tumeshakuwa familia. Dada amesafiri, ameniacha mimi kwa ajili ya kusaidia baadhi ya kazi mbili tatu hapa ndani ambazo ziko ndani ya uwezo wangu. Sasa kuna kitu kinanishangaza. Kuna kijana namuona tunapishana pishana, sijajua ni nani, au labda ujio wake dada anaufahamu.
Hivi sikukutambulisha?
Hapana.
Basi nisamee bure. Yaani mawazo yangu yote najua siku ya utambulisho kwa dada yako na wewe ulikuwepo. Hii kichwa kina mambo mengi bwana, nisamee bure.
Sawa,
Ah. Gwamie. Gwamie.
Naam kaka.
Hebu njoo mara moja. Nisamee bwana, mambo mengi hiki kichwa.
haina shida shemeji,
Samahani kaka. Nilikuwa namalizia malizia kupanga panga vitu vizuri.
Sawa, wewe bwana, siku ya utambulisho huyu hakuwepo.
Ni kweli.
Sahihi. Maana ndo wananikumbusha hapa nabaki na shangaa. Huyu ni mdogo wake na mke wangu. Kwa hiyo ni shemeji yako vile vile.
Shikamoo shemeji.
usijali, tuko sawa.
Zai, huyu ni kijana anaitwa Gwamie. Nilimkuta katika mazingira ya kutatanisha sana. Alivyo nisimulia mkasa wake, kiukweli kama binadamu niliguswa. Nikaamua kuja naye hapa nyumbani kwa ajili ya kuweza kumsaidia.
Sawa,
Kwa hiyo tutakuwa naye hapa kwa kipindi kifupi. Baada ya hapo ataendelea na mambo yake.
karibu
Asante sana.
karibu sana.
Asante shemeji. Nimefurahi sana.
Haya, nafikiri kesi imekwisha.
Hapo nimeridhika.
Haya bwana, kaendelea na kazi.
Haya, acha mimi niende jikoni.
Haya bwana. Nenda kaendelea na kazi. Ilikuwa hiyo.
Haya, nashukuru sana.
Haya sana.
Sasa unajua siku nyingine ukiona jambo kama hilo hapo, unachukua sukari unaweka kwenye kikombe na maji, unaikoroga ile sukari kishayeyuka tu, alafu unampaka kwenye nyayo na kwenye viganja vya mkono, kisha unachukua kikombe cha maji unampa anakunywa.
Sawa mama, nimekuelewa.
Lakini pia umefanya vizuri sana kuja kuniita. Basi wacha mimi niende nyumbani, jioni nitarudi tena hapa niangalie hali inakuwaje.
Sawa mama. Sawa.
Gwamie,
Naam.
kuna swala moja ambalo tumejaribu kuongea na shemeji yako. Mimi nahitaji uingie kwenye fani nilionayo ya bodaboda. Shemeji yako katoa wazo hilo, kaona linafaa, wala si vibaya endapo kama tutalifikisha kwako, na naamini utalipokea kwa mikono miwili.
Ni kweli kaka. Na pia nipende kushukuru kwa lengo lako zuri, ila naona siwezi hiyo kazi. Hiyo kazi ya bodaboda hapana. Na pia siwezi nikaendelea kuwa mzigo kwenu. Ninachokihitaji tu, naomba unisaidie hata nauli tu nirudi nyumbani. Itakuwa ni vizuri sana kaka.
Sawa, haina shida. Siwezi kukupinga. Na kingine uliniambia kwamba una fani ya uandishi.
Ni kweli?
Kuna jambo nataka kulifanya. Hebu nisubiri. Kulingana na fani ulionayo, naamini kama utakuwa na simu itakusaidia zaidi. Utaitumia hiyo hata utakapokuwa umefika kijijini. Siku moja moja nitamisi furaha yako, nitamisi ucheshi wako. Kwa hiyo itakurahisishia pia kuweza kufanya mawasiliano na mimi.
Sana, nashukuru sana.
Kwa hiyo utaitumia taratibu taratibu kwa kipindi ambacho bado nakuandalia nauli.
Pia na mimi umenirahisishia kwa kipindi hiki ambacho nitakuwa nasubiria hiyo nauli, nitakuwa nafanya mawasiliano na mama, na pia nitaanza kuandika story yangu. Nina idea moja ambayo inaitwa Light Ningejua. Hii ni bonge la idea, nikianza kuirusha na mimi mwenyewe utaiona.
Nakubali.
Sasa
Sababu najua itakusaidia utakapofika huko.
sawa
Muda mwingine na mimi naweza nikamisi ucheshi wako. Kwa hiyo itanirahisishia hata kuweza kukupata kwa wakati. Sawa.
sawa.
Hello daddy. Mzima, shikamoo. Jambo za huko? Tunaendelea vizuri. Namshukuru Mungu tunaenda vizuri, lakini leo sijatoka, nipo nyumbani nimechoka choka. Hivyo leo nimepumzika. Sitaki, umeshaanza. Jamani, kwa nini? Mi nimekumisi. Oh, pole sana. Lakini nimekumisi sana dadi. Namshukuru Mungu tunaendelea vizuri na wafanyakazi wameelekea kwenda kuchukua mzigo, hivyo kesho nitaingia kazini kama kawaida. Leo nimeamua kupumzika, ni relax kidogo. Usijali dadi, I promise sitakuangusha. Usisahau kuniletea zawadi ile ninayoipenda. Sawa. Okay, bye. Okay, bye. Hello. Oh, wow. Nafurahi sana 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 kupokea simu yangu. Bila shaka naongea na yule mwandishi mahiri sana wa story, si ndio eh? Wow.
Kwanza kabisa napenda kushukuru sana kwa kunipa namba yako, maana yani nimetumia muda mrefu sana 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 kutafuta namba yako, yani siamini kama leo nimeipata. Yeah, najua ni majukumu, lakini unajua mimi ni shabiki wako sana, nafuatilia sana story cause napenda sana story nzuri. Yani wewe kiukweli ni mwandishi mzuri sana, hivyo yani nimekuwa nikitamani sana mara kwa mara kuwasiliana na wewe, lakini kwa kipindi kifupi sijaona tena stori zako, kwa sijajua ni nini shida. Oh, pole, hauna simu? Sasa mwandishi mkubwa kama wewe unakosaje kuwa na simu jamani? Majukumu ya kifamilia. Okay, pole. Lakini mimi ni mshabiki wako mzuri sana, hivyo yani napenda stori zako, unaandika stori nzuri zenye ujumbe mzuri, hivyo unakuwa nakufuatilia mara kwa mara. Pia ningependa tuonane, vipi, inawezekana? Wow, kwa tutaonana eh? Nitafurahi sana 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 kuonana na wewe. Sawa, naomba usiniangushe. Okay, nice day. Okay, bye. Wow. Karibu sana, hapa ndo kwetu. Karibu sana.
Asante.
Unatumia kinywaji gani?
Mimi hata maji tu yanatosha.
Kwa nini maji?
Yeah. Napendelea sana kunywa maji kwa sababu maji ndio kila kitu katika mwili.
Sawa, usije ukaanza kuniandalia stori bure, ngoja nikuletee.
Sana. Maana kuishi mwenyewe katika nyumba kama hii, nyumba ambayo unastahili.
Kawaida, mambo madogo sana. Kawaida. Si unajua mwenyewe sio kwangu, ni kwa babangu. Hivyo kawaida, ila naamini nitafikia huko na mimi.
Asante. Pia nashukuru kwa kunikaribisha. Leo nimeweza kufahamu ndani kwenu. Na mimi nitakuja kuja tena kufika hapa mara ya pili.
Sawa.
Naomba niondoke maana niko busy sana. Nashukuru sana leo nimeweza kuwafahamu. Nitakuja kuja tena.
Mbona una haraka hivyo na uliniahidi kwamba siku ya leo utakuwa na mimi muda wote?
Ni kweli, lakini nina simulizi nzuri ambayo natakiwa niandike na watu wamesubiria kwa hamu.
Unaonaje hiyo simulizi ukanisomea kwanza mimi alafu
Hapana, nitakuja kusoma baada ya kuandika. Na mimi nipokee. Inafaa kujisoma na mtu mpendaye.
Jana nimekosa usingizi kwa muda mrefu sana. Sijui ulikuwa unaongea na nani?
Shemeji, na kwamba usiku mzima wewe kulala.
Kwa maongezi yale hata mtu mwingine yoyote anashindwa kupata usingizi.
Ni kweli taarifa hii wewe ndo bado sijakwambia, ila shemeji pamoja na kaka wote wanalijua hilo. Jana nilikuwa naongea na mwanamke wangu ambaye
Wow.
ni chaguo la moyo wangu sasa. Yeye ndio hatima ya maisha yangu sasa, naenda kuyafungua.
Vizuri sana. Mimi nakutakia kila la heri katika maisha ambayo unataka kwenda kuyaanzisha. Mungu awafanyie wepesi.
Amin. Lakini leo blaza amewahi kuamka.
Leo amewahi sana, ameondoka saa 11. Maana kuna mteja wake anampigia simu amwahi. Wewe sitaki kujifundisha bodaboda.
Shemeji, ile kazi ngumu ninavyokuambia.
Huo ni uoga, acha uoga.
Wapi, sitaki kufa kila siku hivyo.
Ona kalili maisha, si ndio?
Wewe sio kalili. Wewe mwenyewe juzi tu tumeangalia kwenye taarifa habari hapa, bodaboda watano wamegongwa na wewe unataka na mimi
Bwana, hebu niache mimi nini?
shemeji.
Hello. Hi, shikamoo dadi. Mzima za huko? Jamani. Wewe si babangu au nina mipaka kumpigia simu babangu? Nampigia muda wowote na wakati wowote nitakaojisikia. Ya, ni kweli kuna kitu nataka nikwambie baba. Dadi, mimi nimepata mchumba. Nimepata mchumba. Ndiyo. Katika wale wafanyakazi wetu kuna mmoja hapo nimempenda. Yuko vizuri, ni mchapakazi, ana heshima. Hivyo yani pia ana hofu ya Mungu, nimevutiwa naye. Hivyo nimeanzisha mahusiano naye. Yeah. Yeah, nalijua hilo. Hivyo nimemchunguza kwa muda mrefu sana kwa sababu mara nyingi nimekuwa naye, niko naye kazini, katika biashara zangu, anaziendesha vizuri. Kiukweli ni mvulana ambaye anajitambua. Na ndio maana nikavutiwa naye, nikaona si vema nikikaa kimya bila babangu kujua. Si unajua yeye ndio kila kitu katika dunia hii. Sawa. Okay, nitaongea naye hivyo nadhani muda wote atawasiliana na wewe. Ila ingekuwa vizuri zaidi mkionana uso kwa uso. Okay, sawa, nitafanya hivyo basi. Utazungumza naye muda wote nitakaoonana naye, utazungumza naye. Usijali, lazima niende maana tayari nimeshajiandaa. Pia nashukuru sana kuwa na baba kama wewe, mzazi ambaye unamjali mwanao, unamsikiliza. Ni wazazi wachache sana wenye uelewa kama wewe. Nakushukuru sana babangu, Mungu akubariki. Yeah. Okay, bye. Jamii, moyo wangu umeridhia kuwa na wewe. Kutoka moyoni mwangu nakupenda sana. Kadri siku zinavyozidi kwenda, furaha yangu inazidi kuongezeka. Unajua ni kwa nini?
Sijajua.
Nina furaha sana moyoni mwangu. Nimemwelezea baba kuhusiana na wewe kila kitu, na ameridhia mimi kuwa na wewe.
Nashukuru sana kwa kuwa mkweli katika mapenzi yetu, na mimi nakuahidi kwamba sintokuangusha, nitakuwa bega na bega kwako.
Unanipenda?
Sana.
Naamini unanipenda kama mimi ninavyokupenda.
Tena inawezekana mimi ikawa ni zaidi.
Gwamii, kuna vitu vingi sana nimezungumza na baba. Kuna mambo mengi sana nilimdanganya kuhusiana na wewe, lakini nitahakikisha yale yote niliyomwambia baba ninayafanya kabla hajafika, kwani nilimwambia uko na sisi katika kampuni yetu ya biashara, na nitahakikisha na kufungulia biashara kubwa sana, na hata katika kazi zako nitaboresha, nitakufungulia kampuni ya uandishi wa kazi zako, naamini utaenjoy na utafurahia pia.
Asante.
Yaani hivyo nina furaha sana, lakini ninachotaka nikwambie ni kwamba tu ujue kimoja, mimi nimekupenda hivi hivi ulivyo, tabia yako, heshima yako, kikubwa zaidi uandishi wako wa story.
Asante sana. Ni wanawake wachache ambao wana upendo wa dhati kama wako. Niko tayari sana kufanya kile unachokihitaji ili mradi niuridhishe moyo wako.
Kweli?
Yeah.
Na je, unaniahidi hautaniangusha wala kunitenda?
Suhaila, niamini mimi ni wa pekee ndani ya moyo wako. Niamini kwamba kupitia kazi yangu mimi nitaendelea kutunga mashairi mazito yenye ujumbe wa kimahaba kwa ajili yako wewe.
Na nataka utunge story nzuri inayohusu mapenzi yangu kati yangu mimi na wewe.
Nitajitahidi kufanya hivyo. Nitajitahidi kufanya hivyo kwa sababu kipaji nacho.
Naamini hilo, wala sina pingamizi juu ya hilo. Kipaji unacho tena kilichoambatana na akili pia.
Karibuni sana.
Asante sana. Hata sisi pia tumefurahi kwa surprise.
Yaani sijategemea kwamba siku ya leo tungeenjoy hivi.
Ni kweli eh? Tumeamua tukufanyie surprise.
Wow.
Samahani, nimewacha wenyewe, niko jikoni anaandaa chakula.
Asante. Usijali bwana.
Tunakusubiria wewe tu.
Sisi sio wakaaji. Hata ungetuuliza mwanzo nafikiri tungekueleza hali halisi.
Karibuni sana pia. Sio wakaaji?
Haukupaswa kuhangaika.
Ina maana ndo nataka kuondoka?
Yes.
Ah, hapana, haiwezekani, lazima mle. Mnaondokaje bila kula?
Acha tuwe wapole. Sasa nafikiri bila kupoteza muda, sisi tukushukuru sana kwa ukarimu wako na kwa mapokezi yako. Kiukweli umekuwa una upekee mkubwa sana, una moyo wa upekee, kiukweli sijawahi kuona.
Asante sana. Pia na mimi napenda sana kuwashukuru, maana naamini bila ya nyinyi nisingemfahamu kabisa, na pia amenielezea kila kitu.
Ni kweli sahihi.
Asanteni sana kwa upendo wenu na Mungu awabariki.
Asante sana. Lakini pia nimshukuru bwana mdogo kwa kuweza kuchagua chombo. Kingine bwana mdogo tu, naomba nikuase kitu kimoja. Kama ambavyo umeweza kuonyesha upendo kwetu na mshikamano, naomba uonyeshe upendo hivyo hivyo kwa dadangu, usije kuniangusha.
Sawa.
Lakini vile vile sina wasiwasi na wewe kwa sababu nimeishi nawe kwa muda mrefu na nakufahamu.
Kaka Yusuf, mimi naweza nikasema kwamba sintoweza kukuangusha na niko tayari sana kupambana kuonyesha heshima ambayo nilikuwa nikionyesha hapo awali kwako. Isingekuwa wewe, naamini kwamba nilikuwa nishakata tamaa kabisa ya kuendelea kuishi hapa Dar es Salaam. Na sasa ningekuwa kijijini, lakini kwa ajili yako leo niko na kipenzi changu.
Safi sana. Ni vema ukaiga mfano wa mimi na shemeji yako hapa. Tuna miaka 7 sasa na shemeji yako.
Hatuna hata dalili za kuachana. Ndio hicho nachotaka ukifanye wewe kwa shemeji yako.
Sasa sisi tutaishi miaka 100 zaidi ya nyinyi.
Asante sana. Hongera sana.
Asante.
Na pia mwanamke mwenzangu, nashukuru sana sana tena zaidi ya sana.
Asante sana.
Sura yako na moyo wako uwe hivyo hivyo. Mahusiano yanahitaji uvumilivu na hakuna lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Tunashukuru sana, japo tumebaki wapweke.
Sidhani kama nyinyi mlikuwa wapweke sana kunizidi mimi, maana mimi sina nilikuwa kama nilivyo, ila nashukuru Mungu nimepata ubavu wangu.
Asante sana. Haya, nafikiri tuko pamoja.
Asante.
Gwamie.
Na mama. Adela.
Kaa tuzungumze.
Mambo.
Gwamie mwanangu, mimi kuna jambo nataka nizungumze. Tangu ulipoondoka wewe, nilikuwa naishi na binti vizuri. Alikuwa ananiangalia. Nakula. Kila ninachokitaka ananitimizia. Asame kwa muono wangu, nataka awe mkwe wangu.
Adela.
Be.
Asante sana kwa kuishi na mamangu vizuri. Sikuamini kwamba moyo wako huo unaweza ukawa ni moyo wa kujitolea kuishi na mama vyema kipindi ambacho mimi sipo. Mama, Adela mimi kwangu ni dada yangu, hivyo ni ngumu sana kufanya hivyo ambavyo labda ulivyokuwa unataka kuamua. Na pia mama, mimi huko mjini kuna mtu ambaye amenisaidia sana katika maisha yangu, na huyo ndio, japo nilisahau kukwambia, na huyo ndio mtu ambaye nimemweka ndani ya moyo wangu, ndio mchumba wangu.
Hivi unajua kabisa wanawake wa mjini wewe? Wakati wa binti wa watu mzuri, familia yake anaifahamu, yeye mwenyewe unamwacha binti mzuri unaenda kupalamia wanawake mjini. Unajua watu wanawake wa mjini wewe?
Mama, tumwache tu Gwamie. Najua unanipigania sana hatima yangu, lakini hatima ya mtu anayejua Mungu. Kwa hiyo mimi naridhia, siwezi nikaikosa furaha yake. Nakupa baraka zote na nitabaki kuwa kama dada siku zote. Yeah.
Umenikosea sana mwanangu.
Mama, sijakukosea. Suhaila ndio chaguo langu, na pia ni ngumu sana mzazi kumchagulia mtoto mke wa kumuoa. Si vizuri mama.
Ni vizuri, mbona sisi wazazi wetu walituchagulia wanaume?
Naomba no.
Anakuja mzazi anakuambia huyu bwana atakuoa, hukatai ukubali, unaolewa. Hiyo ni sheria tangu zamani. Sio useme eti mzazi, sio kweli, mimi nakataa.
Adela, nipende kutoa shukrani kwako kwa maamuzi uliyoyachukua. Ni kweli inawezekana mimi sio bahati yako. Mungu yupo, atakuletea mume bora.
Kiukweli nimefurahi sana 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 kusikia kwamba mama amekubalia mahusiano yetu na ametupa baraka zote.
Ni kweli amefurahia sana, na ni baada ya kusikia kuwa wewe ndio umekuwa mwokozi wa maisha yangu baada ya shangazi kunifanyia mambo ambayo hayaeleweki. Lakini pia siku hizi nilizoishi huko, yaani nimekumisi.
Nimekumiss pia. Kwa kuwa leo ni siku yangu ya hatari, hivyo naomba uitumie vizuri, kuanzia maandalizi mpaka mchezo mzima.
Ili wakati mwingine tutakapoenda pamoja, twende mimi nikiwa mama Kijacho na wewe
Nikiwa baba Kijacho.